Mahali unanitazama, ujumbe unasema usifadhaike moyoni mwako. Hiyo chungu itakuja kuwa kitamu. Haya maisha ambayo unayapitia machungu, hivi karibuni mpendwa, 2026 yatakuwa matamu akishataa. Haya maisha ambayo unapitia kwa saa hii, wacha kunung'unika, maana hivi karibuni Bwana atafanya yawe matamu. 2026, hayo ambayo umepitia, afya, kukosa pesa, mahitaji, maugumu, usifadhaike, maana Musa ako hapa, atatuma leo achukue kijiti, naye maisha yatakuwa matamu. Soma msomaji.
Kuma kĩlungu kya 15.
Ndio.
Mũsoa 24 kũvika 26.
Ehe.
Andũ nĩmanyungunyĩisye kũla kwĩ Mose.
Andũ manyungunyĩsya kũla kwĩ Mose. Ĩthukĩĩsye, nĩndĩenda mũndũ wawe na akili vaasa, kama pale hapo. Nataka sote tusikize. Hii ujumbe ni kwa ajili yako.
Andũ nĩmanyungunyĩisye kũla kwĩ Mose.
Andũ nĩmanyungunyĩisye kũla kwĩ Musa.
Na mamũkũlya atĩĩ.
Mamũkũlya atĩĩ.
Twĩnyw'a kyaũ?
Mamũsya twĩnyw'a kĩ? Na Musa ũmanye aikũlũ ndena kĩw'ũ, ndena kĩthima, lakini onthe nũndũ wa Ngai kũũngamya Musa, mamũkũlya kwa Musa, twĩnyw'a kĩ?
Mose nĩwamwĩkaĩlile Mwĩai Ngai.
Iya, nzĩa ya Mose, Mose nĩwamwĩkaĩlile Mwĩai.
Nake amwony'a kĩlungu kya mũtĩ.
Iya, nake Ngai nũndũ nĩ mũĩkĩĩku, nũndũ Musa nĩwamwĩa Mwĩai, amũkũlya Mwĩai, andũ aa meenda kĩw'ũ, na ndĩ na kĩthima, twĩka ata? Nake Ngai nũndũ nĩ mũĩkĩĩku, amwony'a kamũtĩ.
Mose nĩwakyosie akĩkya kĩw'ũnĩ kĩu.
Mose nĩwoosie kamũtĩ kau akekya kĩw'ũnĩ kĩu.
Nakyo kyeethĩwa kĩ kĩseo kya kũnyw'a.
Na kĩw'ũ kĩla kĩ kĩthũku, kĩw'ũ kĩla kĩũsamaa ũũ, ũndũ maisha maku meũsamaa ũũ, ũmũnthĩ Musa nĩosa kamũtĩ ka mboya nĩilĩĩle mũtwe waku. Kĩu kĩũsamaa ũũ kwaku, syana isu syũsamaa ũũ kwaku, biashara yaku yĩũsamaa ũũ. Musa nĩwatũmwa ũmũnthĩ. Musa oosa kamũtĩ na ekya kĩla kĩw'ũnĩ, na kuma vu kĩw'ũ kyasama mũyo. Ĩthukĩĩsye nĩnoka na ujumbe. Hayo maisha ya machozi ambayo umeyapitia, Musa, niko hapa, nitachukua kijiti, kijiti ya maombi, kijiti ya kukuombea, na maisha yako yatakuwa matamu. Oh, sema. Ufike 26. Hujamaliza? Siendelee.
Vau Mwĩai Ngai nĩwamanengie motw'ĩo na mĩamũlo.
Vau Mwĩai nake nĩwamanengie mĩao na motw'ĩo.
Na ũndũ maĩlĩte kwĩkala.
Na ũndũ maĩlĩte kwĩkala.
Na vau amatata ũndũnĩ ũsu.
Kwoou amatata ũndũnĩ ũsu.
Nĩwameie atĩĩ.
Amea atĩĩ.
Ethĩwa mũkambĩw'a vyũ kwa kwĩka maũndũ ala maĩlu.
Ethĩwa inyw'ĩ matilikũ mũkeew'aa Mwĩai vyũ kwa kwĩka maũndũ ala maĩlu.
Kwakwa na kwĩka ũndũ mĩao yakwa ĩkwasya.
Kwakwa na kwĩka mĩao ya Ngai ũndũ ĩkwasya.
Na kwĩanĩsya motw'ĩo makwa.
Na kwĩanĩsya maũtw'ĩo ma Mwĩai.
Ndikamũsilĩla kwa kũmũetee mowau.
Ndikamũsilĩla ĩngĩ kwa kũmũetee mowau.
Ala naeteie andũ ma Misili.
Ala mowau naeteie andũ ma Misili, ĩla yaĩ kyaũ? Mĩimũ na mowau matavoa. Piga vau. Pigia makofi msomaji. Ana wa Israeli wakafika mahali wakaanza kunung'unikia Musa, wakimuuliza Musa, "Tukunywe nini?" Musa badala ya kuwajibu akaangalia Bwana. Maandiko inasema, Biblia ya Kiswahili inasema hivi, Musa akamwita Bwana, Bwana, Bwana. Kumwita tu Bwana, Mungu akamwambia Musa, "Chukua kijiti tu, tupa kwa hayo maji." Ĩya, ũmũnthĩ nenda kwosa kamũtĩ, nĩkwĩkĩte maũndũnĩ asu maku masamie ũũ. Vala vandũ vothe wendie wĩsama ũũ, ndũanĩ yaku wĩsama ũũ, biasalanĩ waku wĩsama ũũ. Musa, nimetumwa na Mungu, nichukue Nũndũ ma kĩw'ũ kĩla kĩ vaa kĩu. Iya. Kĩw'ũ kĩla kĩ vaa kwaku kĩsama ũũ. Ndwĩ na ũndũ wĩ mũyo. Wathi kyakũlenĩ, now'e. Now'e ũkova. Syana syaku, ona itamanyie, mwa headmaster ũngama, akũe andũ, nĩsyĩvaa kyĩsĩ. Ĩsyĩtwa nĩyo ya mbee. Wakafika mahali, wakanung'unikia Musa, wakamuuliza, "Tufanye nini? Sina mbele wala nyuma." Musa akamwambia, akamwita Bwana, "Ũmũnthĩ mavata maku nĩsĩkyo Ngai, nĩsĩkyo Ngai. Wĩta mavata maku vawe Musa." Nake Musa ĩta Mwĩai, Mwĩai kwĩta mwĩĩtu asu, ndena kĩndũ kĩ mũyo, kwake ti kũseo, atumaala ti kũseo, maisha make ti maseo. Ngai eea Musa wa ũmũnthĩ atĩĩ, osa kamũtĩ, ekye kĩw'ũnĩ kũ kya mwĩĩtu asa. Ũmũnthĩ kĩla kyaku kyetu, wacha ikuwe tamu. Hayo ambayo unapitia magumu, leo itaenda kuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa, nimetumwa siku ya leo. Musa, ninatũmwa ũmũnthĩ. Kĩo kũu hii 2025, wiki ya 2026. Mavisa wasu 2025, 2026 ũnĩ maelaini. Pigia Yesu makofi. Nũndũ nĩngwosa kamũtĩ nĩkye maishanĩ maku. Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu nataĩwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu nataĩwe. Musa, niko hapa, nimetumwa ili haya maji yako ambayo ni machungu niyanenee yawe matamu. Kĩw'ũ kyaku kĩsamie ũ. Nĩwate ũkĩkye, weekĩa sukali bado, wathi ũkĩvoyea bado. Musa eva, nũnidi Musa, nũnidi Musa, ekĩe kamũtĩ vau kĩw'ũnĩ, nĩ kenda kĩsame ũ. Ana ma Isilaeli maĩ matonya kwĩkĩa mũtĩ, lakini kĩtaĩ kĩsama mũyo, nũndũ maĩ na kĩnengo kĩla Musa wĩ nakyo. Na nũndũ Musa eva, yĩya, nĩkũũneena ndeto 2025, ĩtũthela, nĩkaũneena ndeto, kĩw'ũ kyaku kĩkĩthe kĩ mũyo. Inua mikono kila mtu, mikono miwili. Inua mikono miwili na uamini Bwana. Hayo ambayo umepitia machungu, hiyo maji yako imekuwa chungu. Kama Musa wa leo, ninaachilia ikawe tamu kuanzia sasa. Ninaachilia yakawe matamu sasa. Hiyo biashara yako ambayo imekuwa ni chungu, hawa watoto wako hawakuoni kama mzazi, hawa watoto wako hawakuoni kama mzazi. Ndoa yako imeenda kinyume, kazi yako imeenda kinyume. Musa, nimetumwa siku ya leo nichukue kijiti tu na niweke kwa hayo maji ili yawe matamu. Inua mikono miwili. Wewe unajua ile hali umepitia. Nĩwe wĩsĩ kĩw'ũ kyaku ndũkĩnamo. Nĩwe wĩsĩ maisha ala ũelete ũndũ methĩĩtwe me nao. Musa eva, ũndũ maeie Musa, mamũkũlya Mwĩai, mamũkũlya Musa, twĩka ata na tũi na mbee na ĩtina? Maandĩko measya Musa eetana Mwĩai, Mwĩai. Mwĩai nake nũndũ nĩ mũseo kwa kũsũngĩa, eea Musa, vĩndũka, osa kamũtĩ vau, ĩkya kĩw'ũnĩ kĩu yĩia. Ũmũnthĩ nenda kwosa kamũtĩ, nĩkĩkya mũndũ kuma oyu, kĩw'ũ kyake kĩthĩwe kĩ na ũũ, kĩkavĩndũke kĩthĩwe kĩ mũyo. Leo nimetumwa kama Musa, iwe imekuwa machungu, haya machungu ambayo unapitia, niko hapa ninene, haya machungu yakaishe katika jina la Yesu. Haya magumu umekuwa ukipitia, niko hapa kama Musa, niyabadilishe sasa. Sifa mbele za Bwana, sifa mbele za Bwana, kama sina Mkono wako umeniwezesha, ni neema, ni neema yako, sikustahili, ni mkono wako umeniwezesha, ni neema yako, sikustahili, ni mkono wako umeniwezesha, ni neema, ni neema yako, sikustahili, ni mkono wako umeniwezesha, ni neema yako, sikustahili, ni mkono wako umeniwezesha, ni neema, ni neema yako, sikustahili, ni mkono wako umeniwezesha, ni neema sikustahili, ni mkono wako umeniwezesha. Baba, maisha yao yamekuwa machungu, afya zao zimekuwa usumbufu. Bwana, maji yao yamekuwa machungu, chochote wanachofanya kimekuwa kichungu. Bwana, ukanena na Musa ukamwambia sasa, achukue kijiti aitupe kwa hayo maji. Musa akafanya vile ulimwambia, baadaye maji yakawa matamu. Kama Musa wa siku ya leo, Bwana, ninakulilia Bwana, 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 maisha yao yamekuwa machungu. Bwana, ondoa uchungu kwa afya zao. Bwana, ondoa uchungu kwa maji yao. Bwana, ondoa uchungu kwa tumbo zao. Bwana, ondoa uchungu kwa school fees zao. Bwana, ondoa uchungu kwa ndoto zao. Bwana, ondoa uchungu kwa huduma zao. Kuanzia sasa maji yao yakawe matamu, baraka zao zikawe mikononi. 2025, 2026, Bwana, baraka zao, waache kulia sasa, waache kufadhaika. Wamefadhaika ya kutosha, wamefadhaika ya kutosha, wamefadhaika ya kutosha. Ndoa zao hazina amani, ndoa zao ni chungu. Bwana, ninakulilia Bwana, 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 wasaidie, wasaidie Yesu, wasaidie, wasaidie Yesu, simama na wao Yesu, wasaidie Yesu, Bwana wasaidie. Ni neema yako sikustahili, ni mkono wako umeniwezesha, ni neema yako sikustahili, ni mkono wako
Umeniwezesha.
Inamisha kichwa chako, sema: Bwana Yesu, ninayoyapitia, nimejua maji yangu yamekuwa machungu, ndio maana sifanikiwi.
Bwana Yesu, nimejua maji ni machungu, Ndio maana
Lakini sasa umenena na Musa ukamwambia chukue kijiti, na akachukua kijiti, Baadaye maji yakawa matamu.
Lakini sasa umenena na Musa ukamwambia achukue kijiti, na akachukua kijiti. Baadaye maji
2026 maji yangu yakawe matamu, familia yangu ikawe nzima, mapato yangu yakawe matamu, huduma niliyo naye ikawe tamu.
2026 yangu yakawe yangu ikawe yangu yakawe
Wewe ni mwema, mtakatifu, unastahili. Msichana, kuja. Kuja. Nikwambie kitu, usiende hiyo kazi, wachana na hiyo, sio kazi unaitiwa. Kuna mtego, kuna mtego iko mahali, usiende hiyo kazi. Acha Mungu akutafutie kazi, hiyo sio kazi. Kuna msichana mwingine unaenda naye, ako wapi? Ako wapi? Eiba. Kuna msichana unaenda naye tarehe 1, tarehe 2, ako wapi? Eh? Si umpee mic baba. Ako wapi? Alienda peke yake kwa mamake. Singoje Mungu akupe kazi. Kuna mtego iko mahali, usiende hiyo kazi. Kuna kazi itatokea, kazi nzuri, lakini yeye hiyo kazi mlikuwa muende wawili, sio kazi. Mtarudi mkiwa na mimba, mimba ambaye si ya kutarajia. Maana ninaona wewe ni mvumilivu sana, na kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini wewe hujaijua. Ngojea Mungu kwa wakati wake. Kuna kazi itatokea nzuri na utaitwa wewe peke yako. Usiende hiyo kazi. Hiyo ni mtego, kuna mtego mahali. Sasa niambie, unataka tufanyaje? Yeah? Yeah? Unataka kwenda tu hiyo kazi? Ilikuwa mnaitiwa petrol station ama ni kazi gani? Petrol station. Hiyo yote ni uongo. Hakuna petrol station. Ni vijana wawili na waliita wasichana wawili, na hakuna kazi ya petrol station iko hapo. Mnataka muende mkatumike ili mbebe mamimba, muwe mabibi zao, lakini maana sisi tunaombaga kwa hii madhabahu, hiyo mtego tunaiondoa kwa jina la Yesu. Huyu msichana wetu atapata kazi nzuri katika jina la Yesu. Atapata kazi ambayo haina mtego yoyote katika jina la Yesu. Bwana, vile wana wa Israeli walimlilia Musa, naye Musa akakuita Bwana, Bwana, na ukaambia Musa achukue kijiti. Kama mtumishi wako ninasimama hapa, nichukue kijiti sasa, huyu msichana apate kazi nzuri katika jina la Yesu Kristo. Naondoa mitego ya kuzaa mapema katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mpe kazi nzuri Yesu, mpe kazi nzuri atakayefurahia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi. Asante. Enda ukae chini. Kuna kazi itakuja before tarehe 10. Kuna kazi utaitwa na simu. Enda utulie tu. Before tarehe 10 kuna kazi utaitwa. Hiyo ndio itakuwa Mungu amechagua. Enda ukae chini. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Ni neema yako sikustahili, ni mkono wako. Kila mtu inua mikono yako miwili. Bwana ni asante. Waondolee mauchungu ndani yao, waondolee mauchungu ndani yao. Wamekutamani sana, maji yao iko machungu sana. Bwana Musa, niko hapa, nibadilisha haya maji, wakafurahie na watoto wao. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Wapatie watoto. Watoto, ibada ni yenu sasa. Dakika 20. Nataka saa 7 tuwe tumetoka hapa. Nataka kuachilia saa 7.
Inaongozwa na wewe, mikakati yangu inapangwa na wewe, kila step natembea na wewe, kila mahali natembea na wewe, huku na huku natembea na wewe, kibali chako, uwepo wako, neema yako, kibali chako, tembea nami, tembea nami, usiniachilie, usiniachilie, nikaanguka, nikajikwaa.
Amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, ameandika jina langu mikononi mwake, ameandika na siku zangu kwa damu yake. Nikiongozwa nani? Nikiongozwa naye, nikitembezwa nani? Ninatembezwa naye, baraka zangu mikononi mwake, amani yangu mikononi mwake, nainuliwa mikononi mwake, hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Nikanyaga, ninakanyaga pale akiposha, ninaposha pale akikanyaga, ninakanyaga pale alama kaniachia alama
Sunday School, ready to read, teach and encourage with verses of the Bible through the birth of Jesus Christ. Just sit, relax and enjoy. Mathayo 1:18. Na kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa amepozwa na Yusuf, kabla hajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mathayo kifungu cha kwanza mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Mathayo 1:21. Tazama naye tazama, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Mathayo 2:12. Nao wakisha kuonywa na Mungu asimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Mathayo 1:24. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukue mkewe.
Matthew 2:1. When Jesus was born in Bethlehem, in the town of Judea, in the days of King Herod, the Magi from the east came to Jerusalem, saying,
Mathayo 2:2. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Mathayo 2:3. Basi Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
Mathayo kifungu cha pili mstari wa 5. Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Yahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Mathayo 2:10. Naye mfalme Herode alifurahi sana.
Mathayo 2:11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka na kumsujudia.
Wafilipi 4:13. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yohana 11. Yohana 11:35. Yesu akalia machozi.
Ndio ngoma ya leo, ndio ngoma hiyo. Ndio furaha, ndio furaha ya leo, ndio furaha hiyo. Ndio mwendo, ndio mwendo wa leo, ndio mwendo hiyo. Wazee wana furaha, wazee wana furaha, hii ni furaha gani? Hii ni furaha gani? Maria amemzaa, Maria amemzaa Yesu Mkombozi. Yesu Mkombozi, ndio ngoma ya leo, ndio ngoma hiyo. Ndio mwendo, ndio mwendo wa leo, ndio mwendo hiyo. Kasisi ana furaha, kasisi ana furaha, hii ni furaha gani? Hii ni furaha gani? Maria amemzaa, Maria amemzaa Yesu Mkombozi.